Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Jumaa tarehe 25 mwezi Machi mwaka 2022. Mama Kanisa anatualika kuadhimisha sherehe ya kupashwa habari ya kuzaliwa Bwana. Somo letu la tafakari linatoka katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya kwanza aya 26 hadi ya 38. Tusikilize Injili. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi. Jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, "Usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Huyu atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho." Mariamu akamwambia malaika, "Itakuwaje neno hili, maana sijui mume?" Malaika akajibu akamwambia, "Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho itakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa tisa kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu." Mariamu akasema, "Tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema." Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, wazo kuu la Injili tuliyosikia vipunde ni mpango wa Mungu wa wokovu wa mwanadamu kupitia unyenyekevu wa Mama Bikira Maria. Wapendwa taifa la Mungu, Mungu aliyekusudi la mwanadamu alikuwa na mpango naye tangu mwanzo kabla ya kuumbwa ulimwengu. Hata baada ya kuanguka kwa sababu ya dhambi, Mungu kwa upendo wake hakuacha mpango wake wa kumkomboa mwanadamu. Mungu kwa mara hii anakubali kuchukua umbo letu na kufanana nasi, kumwilishwa ili awe karibu zaidi nasi. Mpango huu anaufunua kwa njia ya ishara iliyotabiriwa na Nabii Isaya kusema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, tazaa mtoto mwanamume. Rejea kitabu cha Nabii Isaya sura ya 7 hadi aya ya 14. Unabii huu unatimia leo kupitia Injili tuliyosikia vipunde kadiri ya mwinjili Luka sura ya kwanza ya 26 hadi aya ya 38. Bikira Maria anapashwa habari kuwa utabiri wa manabii utatimia kupitia yeye ambaye atazaa mkombozi. Hivyo nyenyekevu na utayari wa Bikira Maria ungemleta mkombozi duniani. Bikira Maria anakuwa kati ya wanyenyekevu wa moyo na aliyempendeza Mungu kwa namna ya pekee. Bikira Maria anachukua jukumu la mzazi wetu wa kwanza Eva aliyeshindwa kwa anguko la dhambi. Bikira Maria anapewa mastahili haya kwa unyenyekevu wake na sio kwa sababu alikuwa mzuri sana au binti wa pekee sana katika mtaa wake au kijiji chake au maarufu wake binafsi au familia yake. Mastahili haya anapewa Bikira Maria kwa sababu ya unyenyekevu wake. Malaika anatoa siri na mpango huu wa Mungu kwa mama Bikira Maria. Tendo hili linampa Bikira Maria hofu kubwa sana. Anapata hofu kwa kuona mpango mkubwa kama huu utakuwaje, na yeye ni nani hata Mungu ayafanye hayo yote kwake. Malaika anapoona hofu hii anamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Bikira Maria ni ushuhuda wa wale ambao hawakuona lakini wakathubutu kuamini, tofauti kabisa na akina Tomaso mtume. Maandiko matakatifu yanamtaja Abrahamu kuwa ni mfano bora wa imani katika Agano la Kale, lakini imani ya Bikira Maria kwa Mungu ilikuwa ni kielelezo cha haki, kwa sababu alimpenda Mungu na kujisadaka kwa furaha bila hata ya kujibakiza. Akawa amemchukua mtoto Yesu moyoni mwake hata kabla ya kutungwa kwake mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bikira Maria alisema, tazama mimi ni mtumishi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyonena. Hii inaonyesha namna gani Bikira Maria alikuwa tayari mpango wa Mungu ukamilike kupitia yeye. Huu ni mwaliko pia kwa waamini kufufua na kuiga imani na matumaini yanayobubujika kutoka kwa Bikira Maria. Bikira Maria aliamini kwa moyo kiasi kwamba Matendo yake yakawa kielelezo makini cha imani tendaji. Kumbe imani inapaswa kumwilishwa katika maisha ya mtu binafsi pamoja na kanisa, ambamo kuna watakatifu wafia dini na waungama imani ambao wamewatangulia watu wa Mungu mbele ya haki. Tunahimizwa kujifunza kusali kama mama yetu Bikira Maria kwa ibada na uchaji, ili tuweze kuitika wito wa Mungu bila wasiwasi wala mashaka. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, tumombe Mungu atujalie neema ili ndiyo yetu kama ilivyokuwa ndiyo ya Bikira Maria iwe ni ushuhuda kwa kiu na furaha ya Mungu nyoyoni mwetu, tayari kutekeleza mapenzi ya Mungu katika uhalisia wa maisha yetu. Tuwe tayari kila mara kutimiza mapenzi ya Mungu ili mwisho Mungu atukuzwe nasi tutakatifuzwe. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frateli Avitus Mlokozi wa Jimbo Katoliki Bukoba, mwaka wa 4 wa Teolojia, Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume, Kipalapala, Tabora.